Nimepata simu yako, nilikuwa niko hapa naelekea ibadani hivyo, ukaniambia kwamba kuna ujio wa nani huyu nani sijui diwani, nikasema acha nije kwanza.
Baba. Mtumishi baba, unajua wewe ni mtu wa Mungu baba.
Ndio. Kweli.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Wewe mwenyewe unavyoona haya maendeleo yetu hapa baba mtaani. Huyu diwani toka tumemchagua baba, angalia anachokifanya.
Nikukatishe, huu mtaa hauna maendeleo.
Safi.
Kama unavyoona tope ni jingi hilo hapo unavyoona.
Safi baba.
Barabara hazipitiki, sijui umeelewa.
Safi.
Hamuna miundombinu ya kupitisha maji machafu. Kuna maji kama pale, sio pa kujaa maji.
Safi. Safi baba.
Kumekosa tu miundombinu ambayo itasababisha kwamba nani itapita. Kwa mimi nachokwambia letu liwe moja. Huyu akija hapa tumoji maswali juu ya maendeleo ya huu nani ya huu mtaa.
Mtumishi baba, mimi nakwambiaje? Yaani kama huyu diwani leo nitampata, mimi na wewe tukiungana, nitamuuliza maswali.
Ndio. Letu liwe moja.
Mimi nataka nijibu tu maswali haya.
Mawili mawili.
La kwanza, aliyotuahidi yote ametimiza?
Ndio. Ametimiza.
La pili, mwakani anataka tena?
Na mimi naongezea hapo, ofisi zake ziko wapi ambazo wewe sasa hilo ni wewe.
Kwanza nasikia huyu kutoka tumemchagua baba aliondoka akahama.
Haonekani huu mtaa haonekani.
Nasikia anakaa nandi huko Masaki baba.
Sasa tulimchagua mtu wa Masaki ama tulimchagua mtu wa jimbo hili ili ajionee mambo hapa hapa yanayoendelea.
Mimi nakwambia, mimi kama mjumbe baba, sisi hawa watu hawajui, sisi ndo tunatengeneza watu, sisi ndo tuko chini
Mizizi ndo mizizi. Lawama zinakuja kwetu.
kwetu baba.
Sijui umeelewa.
Na nikihamasisha watu wamkatae baba, hakuna atakaye mkubali.
Dakika mbili tu kama mimi bado anapo dakika mbili tu kanisa ikisema huyu wana asipite. Mwakani asipite huyu hapo na wana anakuja. Ngoja.
Kwanza nahisi hata nisiongee naye baba, labda uongee naye wewe. Mimi nitakasirika baba.
Huyu kwa tu nitumie tu busara za kitumishi. La sivyo hapa hichi hakika pembeni vichwa vichwa.
Ndugu zangu, ndugu zangu, hapa napitaje kidogo panasumbua,
Watu tumie busara za kitumishi. Ndo tulipopita sisi hapo kondoo, wewe si ndo mtu. Ndo sisi ndo tumepita hapo.
basi imebidi nipambane, nimeruka pale, ila kidogo hii barabara,
Sawa umeruka. Ndio hivyo hivyo watoto zetu vijana wetu wanapochanika misamba kwa kurukaruka hapo ndio jione na wewe.
naomba niseme 2025 nitaanza na hili. Makofi.
Mama.
Hapo kwenye makofi hebu utatusamea.
Baba, mimi umekuja hapa nataka nikuulize maswali mawili tu baba.
Basi.
Naam.
La kwanza ni kwamba
Kwanza salamu, nikusalimie.
baba, salamu tutasalimiana.
Shikamo mzee Madirisha. Kwa historia fupi nikwambie, huyu mzee Madirisha ndo mzee ambaye anaheshimika hichi kitongoji chote. Mzee ambaye okay, naam.
Hebu msikize kwanza mzee Madina kama anatuachia story hapa.
Swali la kwanza baba, yale yote uliyotuahidi baba umetimiza hata moja?
Naam.
Hilo ndio swali la muhimu.
Swali la pili baba, mwakani unataka tena?
Naam. La pili ni kwamba kutaka lazima tutake. Sio nataka, tunataka wote kwa pamoja, tutake kwa pamoja.
Sio
Msiniachie peke yangu.
Mimi siko na wewe baba.
usituweke hapo, usitumbukize kwenye hizo dhambi zako.
Mimi siko na wewe baba, nakwambia ukweli.
Mzee Madirisha.
Na kama mimi nitahamasisha watu baba wakuchague tena, mimi sijazaliwa hapa baba.
Huyu apiti, huyu apiti huyu. Wewe upiti tukuhamasisha watu, wewe upiti.
Hapana, naombeni mnielewe kwa kitu kimoja.
Huna maendeleo ulioleta ndugu yangu, miaka 4 tangu tukuchague hapa upo.
Ni kweli.
Tunasikia unakaa Masaki.
Ni kweli.
Sijui umeelewa. Hapa upo. Angalia maendeleo tope hili. Angalia mifereji kule hakuna,
Kweli baba.
Naomba labda nitatumia kidogo lugha ya kiinjinia, labda mtashindwa kunielewa.
Miundombinu hakuna.
Hapa tulitumia heavy heavy, inaitwaje kwa neno lake zuri nalikosa, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba tulitumia tope fulani hivi zito, ambalo baada ya hili unakuja unamwaga lami kwa juu, ambayo hiyo lami inatambaa hivi kama mtoto mdogo mwenye mwaka mmoja mpaka miaka miwili, inatambaa kuanzia hapa mpaka kule. Kutokea hapo Kabalamata, eneo letu la Kabalamata linakuwa ni zuri kuliko eneo lingine lolote duniani. Unaambiwa kwa historia fupi, Indonesia ilikuwa zaidi ya hapa, lakini walipata mtu ambaye ni sahihi. Mpaka saizi Indonesia ni moja ya maeneo mazuri na ya kuvutia duniani.
Hivi unamuelewa mzee Kabati nani?
Baba, hapa kwenye hizi barabara mbovu hizi baba, ndio umesema umeweka lami hapa.
Unamuelewa mzee Kiti?
Hapa nasema hivi, huyu mzee kidogo nahisi unashindwa kunielewa. Ndio maana nikitaka tumie maneno ya kiinjinia. Okay, nimeshaongea na maenjinia. Makofi kwangu tafadhali.
Umeongea na injinia baba kuhusu nini?
Makofi hamna? Okay. Injinia nimeongea naye kwamba hili eneo linahitaji mambo madogo sana. Consistency, frequency pamoja na documentation. Hivyo ni vitu fulani kidogo vya kitaalamu nisitumie sana, lakini tutaliweka
Baba, unamuelewa huyo
Hebu
sawa hili eneo.
anachokiongea baba?
nisikize, naomba nisikilize.
Tumeshapata injinia, makofi kwangu.
Hebu tusikilize, yani mimi simuelewi hata kidogo.
Mtumishi, unamuelewa huyu?
Engineer,
Naam.
Mimi nafikiri ni waache nyie muongee kwa
nani wewe, nani diwani?
Sipendi kuitwa diwani.
sababu mimi nitakasirika baba.
Sema,
Usiondoke, ukiondoka mimi busara zitaniisha hapa. Huyu mtu watampeleka hospitali ukiniondoka hapa.
naomba useme.
Kwa hali ya hizi tulionayo hapa.
Okay, naomba useme pole, poleni sana.
Jumapili iliyopita watu walishindwa kuja kanisani, hawezi kupita hapa.
Barabara mbovu baba, kila kitu kibovu, kila kitu kibovu, na uliahidi utatengeneza.
Poleni. Poleni, naona.
Niko hapa.
Mimi kama mjumbe narudia tena baba, nikihamasisha watu wakupigie kura, sijazaliwa hapa.
Ndio, rudia. Ndio.
Kosa sio la kwangu. Hela niliingiza halmashauri.
Halmashauri nataka mimi nipokee. Nikishapokea halmashauri nampatia Veo, Veo anampatia Deo, Deo anampatia RCO, RCO ndo analeta hela kwangu. Sio kwamba mimi siwajali.
Hebu nisikilize, tumeongea na engineer kweli, sawa.
Tumeshaongea na engineer. Naam.
Hebu muulize swali muhimu.
Swali muhimu baba.
Muhimu muulize.
Naam.
Wewe ofisi unayo?
Hilo tu ndo la muhimu.
Okay. Nashukuru ndugu wananchi kwa swali zuri.
Ni watu wawili ambao tumeomba kikao kwanza na wewe.
Hatuwezi kupata video tukarekodi maana haya maswali ni muhimu pia.
Hapana, amekuuliza ofisi unayo?
Baba?
Okay.
Utanijibu leo au nisubiri mpaka mwakani baba kwenye kikao?
Okay. Ofisi zetu, ofisi ni process. Ofisi sio kukurupuka. Nimeagiza kwanza furniture kutoka Staff Furniture ambao zipo Mbuyuni nani. Unapopaitwa Mbuyuni najua wewe unapafahamu ofisi yako pia uliniambia ulichukua vifaa pale.
Na Manga Mbuyuni.
Na Manga Staff Furniture pale.
Safari cha pale pale ni pazuri.
Nichukue furniture kwanza. Kwa mkinipatia uongozi, ofisi na tafuta ofisi na ijaza furniture kwanza. Ofisi ni furniture jamani. Baada ya hapo tunahama kwenye rami.
Kwa hiyo ndani ya miaka 4
Kwa hiyo baba, ndani ya miaka 4 umefanikiwa kupata furniture tu kutoka Staff Furniture baba.
kuagiza furniture tu
Baba.
Hapa naomba nimuelewe kidogo.
miaka 4 baba. Kweli.
Samanini lakini kama atakuwa ninawakera, naamini siwakeli maana
Kweli napata hasira baba.
nisamee mara moja, sawa?
Nisikilize.
Kitu ambacho kwanza nitakifanya.
Mwakani utatusamehe ndugu yangu.
Mwakani mimi nikwambie ukweli baba, mwakani
Mwakani tunaomba utusamehe. Sitohamasisha mtu kanisani akupe wewe kura. Samahani kwa hilo.
Nieleweni kitu kimoja, naomba mnielewe kwa hili.
Samahani kwa hilo. Mzee nani madirisha?
mimi huwa nimenyoka baba.
Hivi mnajua?
Madirisha.
Baba.
Huyu kura atazisikia kwenye bomba wenzake wakiwa wanapita.
Hapana, naomba unisikize.
Tumemaliza.
Mimi huwa
Transformer
Naomba
nimenyoka.
ritaka tudondokee.
habari, watu wananijua huko kote diwani.
Wanakujua kwa ujinga wako.
Habari mama, wananisalimia huko kote.
Kwa ujinga wako.
Hapana, naomba nielewe kitu kimoja.
Mimi mzee Madirisha, mimi naomba niondoke. Huyu mwakani hapati kura.
Mimi miaka miwili iliyopita nilikuwepo, nina habari njema kwenu.
Mimi naomba niondoke Madirisha. Mzee Madirisha, tuna mambo mengi.
Ukiondoka mimi huyu baba watamkuta kwenye zile tope baba.
Nikiondoka.
Hasira nilizonazo na uzee huu
Nina habari njema mzee Madirisha.
Hebu basi
watamkuta pale.
Naomba tutumie busara, sawa?
naomba tuondoke, naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Hatutaki kukusikiliza baba.
Nina habari njema ambazo nitawatangazieni.
Habari zipi?
Hatuwezi
Habari zipi ambazo
Nina habari njema, nina
kukusikiliza, hatuwezi.
utatangazia?
habari njema moja
Zipi?
Mtumishi tuondoke baba.
tu. Kama hii habari haiwezi kumfikia kila mtu. Naomba mwite mzee tuelewane kuhusu
Hatuwezi kumsikiliza huyu baba. Mtumishi tuondoke
Nani
habari njema.
baba.
sikiza Madirisha, njoo, njoo.
Mzee.
Tusitumie ghadhabu hivyo. Sisi ni wazee ambapo tuna hapa wanatunani, sawa? Tumwachie. Tumpe miaka mingine tena 5.
Naam.
Huyu sasa hivi tumwache mwaka huu upite. Tuvumilie ili tope, tumpe 5 tena huko.
Mtumishi ngoja baba, ngoja kwanza baba. Baba, mimi na wewe tulikubaliana letu ni moja.
Moja.
Tumemuuliza amesema anakaa Masaki akai huku kwetu baba.
Masaki.
Masaki ninakaa.
Amejihifadhi ili atafakari vitu vizuri vya huko.
Ni kwa sababu huku
Tukamuuliza ofisi akasema miaka 4 yote amefanikiwa kupata furniture tu kutoka Staff Furniture.
Ndio.
Sasa hivi tena unasema mwakani tu, kwani umekuwaje baba?
Tumwache man, tusimsumbue.
Una matatizo gani baba?
Niko vizuri tu, wewe tusimsumbue.
Mzee Madirisha, nisamee.
Nani diwani.
Miaka iliyopita, naam.
Sisi sikiliza, usiongee naye. Kwanza wanamuita nani? Mchawi. Sikiliza. Tuondoke, sawa, tumeshakuelewa.
Dunia imebadilika, naam.
Tumeshakuelewa. Mimi huyu nitakaa naye chini nitamuelewesha vizuri.
Mtumishi baba, mimi nimekuwa mchawi tena leo baba.
Ngoja basi niwaoneshe ahadi za ukweli.
Hadi gani?
Niwaoneshe ahadi za ukweli. Tuna engineer.
Huyu ukimuonyesha ndo uta nani?
Nataka nimuoneshe nguo ya engineer.
Muonyeshe nguo engineer.
Kwamba kuna nguo ya engineer, tutatafuta tu nguo ambayo inamtosha engineer.
Mimi.
Hii hapa.
Ya.
Hiyo unadhani nini? Shika. Hii ni kwa ajili ya engineer.
Kwa hii ni kwa ajili ya engineer.
Mnyang'anye.
Wewe twende, tumeshakuelewa.
Umeshapata nguo.
Mtumishi baba, mbona umenigeuka tena ghafla baba?
Huyu tumeshamuelewa maendeleo, huyu anaita kwa tukimchagua tena huyu, tukimchagua tena.
Mtumishi, mimi na wewe letu ni moja baba.
Indonesia ni wapi ulisema hadi kweli?
Ilikuwa nilisema Sri Lanka, Indonesia.
Kama Indonesia kama Sri Lanka ndio hivyo, madam wewe umeshasema hichi hujapewa bure. Twende, twende, twende.
Namba samani, nimechoka.
Tumeshakuelewa.
Unaweza kunisaidia huu mzigo?
Nakubebea, twende.
Gari langu bwana nimevyolipaki.
Mtumishi baba, umebadilika ghafla baba.
Unaweza ukanisaidia?
Huyu wewe sikiliza, hujaelewa.
Naam.
Maana kukaa Masaki ni kutuliza akili, kufikiria maendeleo ya sisi huku watu wa chini.
Akili for the future. Ya wanasema the bright future hivyo nikiongeza naam.
Wewe umeruka matope mangapi mpaka umri huo? Twende, huyu usiongelee tena. Kwa hiyo wewe cha msingi, sawa. Wewe tukuelekeze, sawa.
Hey.